Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya simulizi yetu iitwayo Yalaaniwe Mapenzi. Katika sehemu ya sita tulikuwa tumeishia pale ambapo mtoto Nuhu alikuwa amepotea. Jasona alikuwa ametoa matangazo katika vyombo vya habari, na ndipo mwanamke mmoja akawa amesema huyu mtoto. Mwanamke mmoja alikuwa ameziona taarifa zile za habari za Nuhu na alikuwa ameshangaa kwa alimuona Nuhu pale hospitalini. Aliinuka kaelekea kule ambako alikuwa amemuona Nuhu. Dokta, tufanye vipi kuhusu mwili wa huyu mtoto maana hana ndugu? Uhifadhi kwanza mochwari, zikipita siku 14 upelekwe manispaa. Mimi ni ndugu yake. Mama yule alikuwa amedakia haraka haraka kwani alikuwa ameshatambua kuna kibunda cha pesa hapo. Nesi, mpeleke ndani ukamfunulie kama mwili ndo wenyewe. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Kilichoendelea twende pamoja katika sehemu ya 7. Salma Rashid Ramadhan ndo mtunzi wa simulizi hii. Director wenu kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anakusimulia simulizi hii tamu kweli kweli itwayo Yalaaniwe Mapenzi. WhatsApp ni 0677062012, Android application SMX App, YouTube channel ni Simulizi Mix. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Yalaaniwe Mapenzi. Mama yule alifika ndani na alipokuwa amefunuliwa mwili aligundua kwamba sio mwenyewe. Sio huyu, kuna mtoto ambaye alikuwa amekuja hapa amechafuka chafuka hapa na damu kwenye nguo yake. Ala, yule ambaye alikuwa amekuja tu kusafishwa hapa. Tulimsafisha na kumruhusu kuondoka, kwani hakukufuata? Maana alisema kama mama yake yuko nje huko na mtoto anasumbua kweli kweli yule. Alijibu nesi. Nuhu alikuwa ameshafika mbali kidogo na eneo la hospitali. Alifika pale na kusimama kisha kama amechuchumaa na kuokota kijiti kidogo hivi. Hapo alikuwa ameanza kuchora chora tu vitu visivyoeleweka huku akikumbuka yale yote yaliyokuwa yametokea jana usiku. Nuhu aliita Soren baada ya kumuona kwa mbali. Alisimamisha gari na kuanza kuita Nuhu. Mama, aliita Nuhu na kuinuka alipokuwa akijicholea tu na bonge la tabasamu. Tabasamu lake lilikata baada ya kumuona Soren akiwa kwa mkosokoso kugongwa na magari akiwa anamfuata tu yeye. Da Soren, aliita Nuhu baada ya Soren kusukumwa na pikipiki na kumfanya dondoke chini. Dada, tizama unako kunaenda, hebu acha kurukaruka barabara kama gari bovu bana. Soren aliinuka na Nuhu alikuwa ameanza kumfutafuta huku akiwa anamuita. Usijali, simama huko huko, ni hatari sana kupita barabarani. Soren alimtaka Nuhu asisogeze hatua zake hata moja huku yeye akizidi kuruka barabara kumfuata. Alimfikia na kumkumbatia. Una shida gani wewe? Kwa nini unatoroka nyumbani? Aliuliza Soren kisha kama amemtoa na kupiga goti lake chini. Uliniomba nikuachie mama yako, nimefanya hivyo. Sasa nakwenda kukuomba kitu kimoja tu. Tafadhali usikae mbali na Amaria. Usimtenge babako, amekubali kuacha kila kitu cha muhimu kwa ajili yako wewe. Unaweza kulijali hilo? Nuhu aliitikia na kumkumbatia Soren. Dada Soren, abe. Babangu jana alidondoka chini na damu nyingi zilikuwa zinamtoka puani. Pia alikuwa akitetemeka mwili mzima. Bado yuko hai? Ndio, hakuna chochote kibaya kilichomtokea ila hupaswi kuruhusu hilo litokee tena kwake, sawa? Sawa, alijibu Nuhu na kumkumbatia Soren zaidi. Upande mwingine wa simulizi. Kwani wewe umemfuata mtu hapa au umekuja kuzungumza kuhusu mavazi unayohitaji? Aliuliza Mr. Paul baada ya kushindwa kuelewana na Oscar ambaye alishaziona picha za Soren na sasa alikuwa ameamua kuweka ukaribu naye kwa kupitia kampuni. Okay, nahitaji mavazi zaidi lakini nataka huyu awe ndio model wa mavazi hayo. Oscar aliweka picha ya Soren mezani na Janice alivuta kaitizama. Huyo sio model, alijibu Janice. Kwani nyie mnataka nini isipokuwa kuingiza hela? Nitanunua nguo zaidi tena naweza hata kuwekeza tu kama mtahitaji. Tumekuwa Janice alimnyamazisha Mr. Paul aliyekuwa anataka kumjibu Oscar. Unaweza kuwekeza kiasi gani? Madam Janice, hii sio wewe, funga mdomo wako afu toka nje. Hichi kikao hakikuhusu wewe, ni secretary tu, ulikuwa unapaswa kuwa kwenye dawati lako huko. Haya, ongoza njia. Sekretari alikuwa amepewa majukumu na Soren alikuwa ameamua tu kuondoka na kuwaacha. Okay Mr. Oscar, unaweza kuwekeza kiasi gani? Chochote mtakachohitaji tuniweke. Alijibu Oscar na kutoa kitabu chake cha cheki kisha kama amemtazama Janice akiwa na kalamu mkononi. Upande mwingine wa simulizi, nimempata mama lakini ameng'ang'ania aende kwenye kampuni ndo nampeleka hivyo. Sasa hata sijui hata anataka nini huko. Oh Mungu wangu, asante Soren, asante sana, nakuja. Amempata Nu? Ndio, amempata, alijibu mama Amari. Amempata? Kwani Nu alikuwa wapi? Au ndio sababu Soren alikuwa amenifungia ndani? Akauliza Amari. Amari, hatuwezi kukueleza zaidi, hebu twende. Samra alimtaka Amari waondoke na sio waendelee kuzungumzia pale. Soren alifika na Nuhu hadi ofisini. Mamangu alimwambia kwamba alikuwa nimepotea? Akauliza Nuhu. Nadhani alikuwa na taarifa hizo.
Nuhu aliingia ndani na kumuona mama yake akiwa busy na simu kwa kicheka tu na kunywa kahawa yake. Mama, aliita Nuhu na Janice alishtuka akitizama imekuwaje Nuhu anamuita mama. Nuhu alienda na kumkumbatia mama yake. Nilishakwambia usifanye watu wanitambue mimi kama mama yako, ni hatari kwako. Oh, sorry nilisahau, alijibu Nuhu akiwa anajichekesha. Janice alimwachia na kumchekea. Oh, Nuhu, bibi yako alisema kwamba umepotea, ila nilijua kwamba ni uongo tu. Ila nilipotea kweli, alijibu Nuhu akiwa anacheka. Unanitania? Ndio, na ndio maana hujanitafuta hata kwa utani, alijibu Nuhu naye pia akiwa anacheka vile vile. Swareni alishangaa baada ya kumuona Oscar akiwa anamsalimia. Swareni, walinzi, aliita Swareni walikuwa wamefika. Ikitokea siku nimuona wiki cha hapa ndani, wote hamtakuwa na kazi. Miss Swareni, aliita secretary akiwa anataka kumpa taarifa ya kwamba huyo ndiye mteja mpya aliyekuwa amempata. Amari aliingia akiwa na mamake pamoja na Samra. No, baba, aliita Nuhu na kumkimbilia baba yake huku akiwa anamkumbatia kwa nguvu na kuanza kulia. Nini kili? Amari alinyamaza baada ya kumuona Oscar. Huyu kichaa amefuata nini hapa? Akauliza Amari akiwa anamtizama Swareni. Huyu ndio mteja wetu mpya, anaitwa Prince Oscar, vipi unamfahamu? Akauliza Janice. Hakuna kitu atakachokiuza kwake, kwanza hata store haina mzigo wote ule, alimalizia Samra, mshenga wa karibu wa Swareni. Msijali, sina haraka, nitaleta tu nguo zangu hapa na modeli wenu atanitangazia kama mlivyokuwa mmeweza kusaini mkataba. Mkataba gani? Akauliza Swareni. Haukuwepo na ametoa pesa nyingi sana, hivyo nimesaini naye mkataba, alijibu Janice. Swareni, natamani kukuona ndani ya kichupi na kisindelia. Wewe mshenzi nini? Amari alikuwa anataka kumrukia ngumi na right man wa Oscar alimzuia. Sorry, nilikuwa namaanisha mavazi ya beach, akajibu Oscar na kuondoka zake. Swareni, hutafanya ujinga kwa sababu ukijaribu kuacha hata mguu wako wazi nitaukata. Huyo kichani nani baba? Akauliza Nuhu akiwa anamtazama Oscar. Nitamua na muda mrefu huyo. Twendeni nyumbani Swareni, nitangulia. Siendi pahala, napaswa kubaki ofisini, kuna mambo ambayo natakiwa kuyafanya. Sijui ni hujanielewa, sijakuomba uende nyumbani Swareni, nimekwambia hivi, twende nyumbani. Afu bahati mbaya yangu mwenzako mimi ni kichaa sana. Janice ananitambua vizuri tu. Haya, nyoosha miguu yako, tunaenda nyumbani. Swareni alibaki akiwa amesimama vile vile tuna kumtizama Amari. Swareni, tuende, washa paniki tayari atadondoka sasa hivi. Mama Amari alisingizia hilo tu, ila alikuwa anatambua kichaa cha mwanae kikimpandaga hata Swareni atamshangani mwanaume wa aina gani aliyempenda. Nenda, mimi nitafuatilia huo mkataba. Nini kinaendelea? Akauliza Mr. Jela kama amefika wakati huo. Tunaenda nyumbani, alijibu Amari na kukamata mkono wa Swareni baada ya kukamata mkono wa Nuhu na kuondoka nao wote. Samra, kuna nini? Mbona Nuhu ana damu? Hapana, hana shida, ila kuna shida tu kwa Swareni. Samra, mchawi karabasi, zungumzi na wewe, nyamaza huko. Samra, maneno gani hayo? Na kuambia wewe vichupi utavaa wewe na huo uzee wako. Mr. J, kuna mkataba Janice amesaini ambao unamhitaji Swareni apige picha za uchi. Picha za uchi? Uongo bana. Uliza yote hapa maana wote wamesikia. Janice, Mr. J, ukweli ni kwamba hakusema kama atamwambia Swareni ndo awe ni modeli wake. Mkataba gani huo? Usitishwe. Kama utasitishwa tutapaswa kulipa milioni 100. Nini? Akauliza Mr. J kwa mshangao sana. Kazi ipo. Lakini Mr. J, mbona Swareni ndo ambaye alikuwa ametaka mwenyewe, si alikuwa amepiga picha yeye na akawa ameruhusu zitoke kama matangazo? Sasa shida ni nini labda? Mr. J alimtizama tu Janice kwa hasira sana. Huko nako mama Amari aliikumbuka sauti iliyouliza. Nini kinaendelea? Hakuweza kumuona mtu huyo kwani wakati anatembea Amari alikuwa amemkinga na kufanya asione sura yake. Hiyo sauti alibaki akijiwazia tu, ila hakutaka kutilia maanani kwani tayari amekwishaingia ndani ya gari na asingeweza kusema kwamba yarudi. Walifika na kushuka huko Swareni akiwa anaelekea katika nyumba ya Samra. Swareni aliita Amari akanamtizama. Amari, tafadhali nahitaji kwenda kupumzika. Nilipokuta kule ofisini unakumbuka kauli yangu nilisemaje? Labda ulikuwa umesikia lakini hukuelewa. Nisema twende nyumbani. Mwenzako yule pale mlangoni anaingia ndani sasa. Nakuuliza wewe mwenzangu huko unakwenda ni wapi? Swareni, njoo huku. Alitoa amri hiyo mamake na Amari, na Swareni alimtazama Amari ambaye alikuwa amemuona tofauti na siku zote. Vipi, nahitaji kutumia kipaza sauti ili usikie? Akauliza tena Amari, na Swareni kama rudisha miguu yake taratibu tu hadi katika nyumba ya Amari. Umwambie huyo mjukuu wako atoe nguo zake kwenye chumba changu. Amari alikaa katika nyumba ya Samra na kwenda kutoa nguo za Swareni. Swareni, huyu leo akiongea chochote kile msikilize tu. Tayari kichwa chake kimeshaamka hapo. Bibi, mimi leo silali na baba.
Alikuja Nuhu akisema hayo. Unaona, mwanae mwenyewe hapo kamkimbia, anamtambua vizuri kabisa babake. Toa nguo zako mjukuu wangu, kama unaogopa kulala mwenyewe kwenye chumba kingine basi peleka nguo zako chumbani kwangu alafu ukavue na hiyo nguo yako yenye damdamu hiyo. Maana wenzenu wanalishana majumba, nyewe mnalishana kutoka na damu na madamu puani. Alicheka Swaren na kujizuia kwa kufunga mdomo wake. Amari aliingia ndani akiwa amebeba begi lenye nguo za Swaren na kupeleka chumbani kwake. Hapo mamangu ukiambiwa kwamba ufanye chochote fanya tu. Bado akili zake hazijarudi, naona kabisa ana tabia za babake huyu. Usijali mama, anishindi kitu huyo. Hata babangu pia ana tabia hizo hizo tu. Anauziwa na mwingine lakini anamkasirikia mpaka mbwa. Haya ndo huyu wangu sasa. Anaweza kupiga teke hata dekio. Ilimradi tu kwamba tafulani yani. Swaleni, abe. Au basi ngoja mimi nikambadilishie nguo huyu aliyekuwa ameingia huko ndani. Sawa. Jisikie huru kipenzi changu. Ukitaka chochote kile usisite kuniambia, au kama unakiona basi uchukue tu. Usijali mama. Mama Amari, bado sauti ya Mr. J ilijirudia rudia kichwani mwake. Ile sauti ilikuwa kama ya Juma, lakini Swaren aliinuka na kuanza kutizama tizama picha zilizokuwa ziko pale ndani. Swaren aliita Amari na Swaren akageuka. Yule mwenda wazimu pale alifuata nini? Kwani hukusikia au unahitaji kipaza sauti? Walisema ndo mteja mpya. Mimi ndo unanijibu hivyo? Hata mwenyewe umenijibu hivyo sekunde chache zilizopita. Oscar alifuata nini pale? Akauliza tena Amari. Mimi sifahamu bana, nilienda zangu pale kumtafuta Nuhu huko, narudi ndo namkuta pale. Wewe mwenyewe ulikuta ndo tulikuwa tunaingia pale ndani ya ofisi. Aliposema utavaa nguo za ndani alikuwa anamaanisha nini? Amari, mimi sitambui chochote kile. Hilo swali muulize mkeo Janice, maana yeye ndo alikuwa amelisimamia. Amari akamtazama akiwa yuko kimya kwa muda. Usitoke hapa. Alimwambia neno hilo tu, kisha yeye akawa ametoka na kwenda kupanda pikipiki yake. Akaa huyu kweli mwenda wazimu. Ajizungusha zake mwenyewe. Na kibao ndicho kilichokuwa kimesikika shavuni mwa Janice. Pa! Janice, aliita Amari. Sijawahi kuinuaga mkono wangu na nikakupiga hata siku moja, lakini leo nimeuinua. Janice, umeshacheza na Nuhu pamoja na Swaren kwa muda mrefu sana sasa. Inatosha. Hautamtumia yote kati yao na unadhani kwamba mimi ni mpuuzi unitishie kuhusu Mr. J. Naenda kumwambia mwenyewe alafu uone namna jinsi utakavyokosa bara na pwani. Amari, wewe mwanamke, usiniite alafu Swaren ni kuanzia sasa hivi si mfanyakazi tena hapa. Tafuta mtu wa kwenda kumvua nguo na kumpiga picha huko. Amari alitoka ofisini mwa Janice bila hata kutizama kushoto ambako alikuwa amesimama Mr. J. Na tayari alikuwa ameshajua Amari hana nia aliyokuwa nayo Janice hata kidogo. Pia alitambua mwanae amemkubali Amari na kuridhika kwa namna jinsi alivyo. Janice alitoka na kugongana naye hapo kama ameshtuka kwa kutoa macho kweli kweli. Vipi, kuna paro unataka kwenda? Hapana, hamna. Alijibu Janice kwa anajichekesha. Vipi, ulikuwa hapa kwa muda mrefu? Hapana, ndo nataka kuingia tu ili uniambie kwamba uliwezaje kusaini na kutumia muhuri wa kampuni kwenye mkataba kama huu hapa ambao hauna kichwa wala miguu. Lakini Mr. J, hauna shida yoyote ile. Janice, umekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 10, usiniambie hamna lolote ile. Mtu anaweza kuwekeza milioni 30, alafu anataka mkataba ukivunjwa apewe milioni 100. Na kulikuwa na shida gani hadi awekeze milioni 30 ikiwa kampuni haina shida ya pesa ya mtu ili kuweza kujiendesha? Lakini hajawekeza hiyo hela, ametoa kwa sababu tu anahitaji bidhaa kutoka kwetu. Bidhaa yani nguo za milioni 30 au vifaa vya milioni 30? Vyote, alijibu Janice. Alafu nataka kumtumia Swaren katika hizo bidhaa zake, si ndio? Yaani kwa milioni 30 apewe vitu vya milioni 30 na bado atumie mtu kutoka kwetu katika kutangaza biashara zake kwa milioni hiyo hiyo 30. Janice alibaki kimya. Janice, mara zote nilikuwa nafahamu kwamba unampenda Swaren. Lakini sasa hivi naanza kuhisi tofauti. Mr. J, kuna tatizo? Bwana, bado nampenda Swaren. Kumbuka Swaren ni mwanangu na siwezi kabisa kumchukia. Huu mkataba na uvunja kwa sababu umeusaini peke yako kwa kutumia muhuri wa kampuni. Madhara yatakayotokea yatakuwa kwa juu yako. Kama ni hizo fedha milioni 100, anza kuzitafuta sasa hivi. Mr. J alimuondoka na kumwacha Janice akiwa ameduaa. Amesemaje? Kama hizo milioni 100 nizitafute, nazitolea wapi mimi? Swaren alitoka bafuni upande wa kina Swaren akiwa na kitaulo kifupi sana kumchokoza tu Amari ambaye alikuwa ameketi kitandani huku akionekana mwingi wa mawazo. Na alikuwa akiandika andika tu vitu kwenye simu yake na kutikisa tikisa kichwa chake. Swaren alielekea kwenye kioo akawa amejifutafuta nywele zake kwa maji. Aligundua Amari hata hajamtizama. Amari, nakuja. Alijibu tu hivyo Amari, kisha akawa anamuelekea Swaren alikuwa ameanza kumwambia. No, sijakwambia uje hapa nilipo.
Amari alivuta drawer ya dressing table kisha kama ametoa kamkoba kadogo hivi. Hapo kama ametoa kadi ya benki ndani yake. Alitazama ile kadi kwa sekunde kadhaa na kuchukua ufunguo wa gari la Soren. Alikuwa amechukua simu yake kitandani na kuondoka. He, ina maana kwamba na kuja yake ilikuwa ni kuondoka au? Ui, hadi najisikia aibu jamani. Sasa hata sijui kwa nini nimemsamea haraka hivi. Amari alifungua mlango na kurudi. Soren alimrukia tu mdomo kwa busu zito na kuondoka tena. Li mwanaume lijinga ili. Alivuta kiti na kukaa zake akiwa amejinunia. Amari alifika hadi ofisini. Mr. J yuko wapi? Amari alita Janice na kumfuata. Unataka kwenda kumwambia nini? Nahitaji account namba ya Oscar. Account namba ya Oscar? Na hizo milioni 30 alizokuwa ameingiza kwenye kampuni nazihitaji pia sasa hivi. Aliongeza Amari. Mwishowe alikuwa bank. Pesa zote zishafanyika vipi? Unahitaji mlinzi kwa ajili ya fedha zako? Hapana, haina haja kwa sababu na kwenda kumtumia mtu pia. Hii milioni 70 yote? Hapana, milioni 100. Amari aliweka cheki ya milioni 30 aliyokuwa ameandika Oscar. Utasubiri tu confirm kisha tutakujibu. Ni sawa, haina shida. Dakika mbili zilipita na Oscar alikuwa akicheka. Unaona right man, hatimaye wametoa milioni 30 nilizokuwa nimewaandikia kwenye cheki muda huu. Hii inamaanisha kwamba swala ni wa kwangu sasa. Akiwa hajamaliza dakika mbili kupita, message iliingia kwake na ikionyesha kiasi cha shilingi milioni 100 kimeingizwa katika akaunti yake iliyokuwa imetolewa milioni 30 dakika moja tu iliyopita. He, hii ni nini? Hapana, hapana, hapana. Wanawezaje kuvunja mkataba leo leo? Hapana. Namhitaji swali ni mimi. Oscar alimpigia simu secretary wa ofisi. Naomba namba za Madam Janice. Mwambie Oscar nampigia. Madam Janice? Ina maana hunioni naondoka? Samahani, kuna simu yako hapa kutoka kwa Mr. Oscar. Janice alichukua ile simu. Unatizama nini hapa? Hebu toka niongee na simu. Janice alimfukuza secretary aliyekuwa ameondoka na kumpisha azungumze na simu. Hello? Madam Janice, imekuwaje hii? Usijali Mr. Oscar, kila kitu kitakaa sawa tu. Watakubali hao, wewe wape watakubali nini ikiwa milioni 100 tayari wameshaituma kwenye akaunti yangu? Nini? Milioni 100? Nani amekutumia? Unaniulizaje mimi? Kama milioni 30 ni ndogo basi mimi naongeza zaidi, naweka milioni 70. Namhitaji swali, tafadhali elewa hilo. Mr. Oscar, samahani. Unasema milioni 100 imeshawekwa kwenye akaunti yako? Madam Janice, sihitaji hizi fedha, namhitaji swali ni mimi. Rudisheni hela zenu. Rudisheni hela zenu. Oscar alikata simu. Inamaanisha Amari kaenda kutuma milioni 100 kwa Oscar. Amari katolea wapi fedha zote hizo? Sekretari hakuwa ameenda mbali, hivyo alikuwa amesikia maongezi yote, na wakati huo Mr. J macho yake alikuwa kwa Janice. Alipotoka tu alimpigia simu sekretari. Njoo ofisini. Ndio Mr. J. Upande mwingine wa simulizi, Amara karudi na cha kwanza alikuwa amekaribishwa na harufu nzuri ya chakula. Alo, nani kapika tena kwenye hii nyumba jamani, mbona vitu vinanukia hivi? Aliuliza Amara akielekea jikoni, na hapo alimkuta mama yake na Swaleni aliyekuwa amevuta mdomo wake. Basi nikusaidie kukatakata kachumbari. Hapana mama, haina shida. Mimi nitamaliza tu hapa. Wewe kakae tu pumzike. Alijibu Swaleni na hakuonekanika kama alikuwa na furaha. Mimi naenda kuoga kwanza kisha natoka nije kula. Tangu kalaga mchana wewe nimeshakutengenezea juisi kanywe huko. Ah, leo nitakula bana wewe. Mbona mchoyo hivyo? Huna share yako hapa. Alafu toka jikoni, wanaume waingiage jikoni. Okay, alijibu Amari na kuondoka zake. Swaleni, mtafadhali na wewe naomba uondoke. Sawa sawa, alijibu mama Amari na kumpisha Swaleni jikoni. Alianza kulia zake tu. Swaleni aliita mama Amari akimrudia Swaleni na kujikuta akishindwa hata kujizuia. Amari amekukera na nini tena jamani, mtoto wangu mzuri eh? Ye, mimi navaa taulo fupi kwa ajili yake, ananiacha ndani na kuondoka zake. Mama Amari alijikuta akiwa anataka kucheka ila alifunga lipsi zake. Mama, unanicheka eh? Hapana hapana. Ana tabia mbaya kabisa huyu mtoto na nitaenda kumfinya kabisa masikio yake. Kwa nini wewe unamtega alafu yeye hata hataki kutegeka? Ndio kamuuliza kabisa tena, naenda kumuita sasa hivi hapa. Soren akaondoka na mama Amari alikuwa anacheka sana. Mungu wangu. Hivi ana miaka mingapi huyu jamani? Amari, mama nakuita. Soren, njoo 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 mara moja. Sitaki, usinishike. Nini wewe? Mama Kisilani, nitakushikaje sasa? Aliuliza Amari na kumvutia kifuani kwake. Alafu nilikwambia usitoke ndani hata au kunielewa. Nilikuwa namaanisha kwamba usivae nguo nyingi zaidi ya kale kataulo kako kafupi kale, lakini tazama ulivyojisiba na masketi marefu hapa. Wewe si uliondoka zako ukaniacha ndani? Na nimemwambia mama. Umemwambia mama? Umemwambia nini? Ulivyoondoka na kuniacha? Umemwambia jani? Yaani umemwambiaje? Twende huko mama nakuita. Wewe hebu njoo kwanza hapa. Kule jikoni si ushazima eh?
Bado kupakua tu na kukata kachumbari, alijibu Swaleni. Hebu subiri nikupakue kwanza wewe vizuri, akili yako ikae sawa. Sitaki niache, alijibu Swaleni huku akimfungua vifungo vya shati ya Amari. Amari alicheka tu kisha akaanza kumbusu shingoni. Baba, aliita Nuhu na kuzama ndani. Wote waliachiana. Twende kule mama nakuita. Swaleni kama ameondoka zake. Mtoto mshenzi wewe. Kwa nini unaingia ingia tu chumbani kwangu bila kugonga? Sasa hivi naishi na mama yako, ukija gonga kwanza, hakuna kuja kuja tu chumbani kwangu lafa wewe. Umesha nikatizia starehe zangu hapa. Kama mwanamke kenyewe kagumu kweli kweli kukaomba tu msamaha, wewe unaniharibia haribia tu hapa. Alicheka Nuhu. Unamchekea nani? Ndio maana umekaa mwenzako amesimama. Nani? Akauliza Amari. Na Nuhu alibaki kana mchekea tu akiwa anatazama sura ile babake. We mpuzi, aliita Amari akiwa anainuka. Na Swaleni, aliita Nuhu kwa sauti kubwa huku akimfanya babake asimame. Ndio maana hata nilikuwa nimekupa lijina libaya kabisa, ni short. Una kelele kama mamako mdogo wewe. Na unaitwa na bibi huko sasa, sijui ndio utakujaje, utajua mwenyewe bana. Kusimama mchana mchana kote huko. Haya kuhusu na akili zako za kuku. Ndio maana hata Janice anakutumia tu. Kwa taarifa yako najua vizuri sana. Na mimi namtumia vizuri sana bibi kizee yule. Bibi kizee, sijaitembeaga na wazee mimi. Wanawake wangu wote wanawaka. Daswale ni mtoto na kelele wewe. Toka chumbani kwangu. Daswale ni baba hataki kuja. Acha kelele chako na mwanamke wangu wewe. Ni mamangu mimi. Amari alibaki kimya kwa sekunde kadhaa. Nuhu alimfuata babake na kumkumbatia. Samahani baba kwa kuchelewa kukupatia furaha yako. Amari alitabasamu na kumkumbatia mwanae. Wewe bro, usinisogeze huko sana bwana. Alo, suruali yako inanitisha, ngoja mimi nikukumbatie kwa nyuma huko. Wewe nyuma mwana mwenzio unataka kufanya nini wewe? Alijibu Amari kisha kama ameketi kitandani kumkalisha mwanae katikati ya paja lake. No, samahani kwa kuwa huenda ikawa nimekulazimisha wewe ufanye chaguo ambalo sio sahihi kwa sababu ya furaha yangu, ila nataka nikwambie kati ya mama yako na Swaleni, Swaleni ni bora zaidi kwa kuliko hata aliyekuwa amekuzaa. Simaanishi kwamba mama yako hakupendi, hapana, bali Swaleni anakupenda zaidi. I know, nilikuwa mpuzi tu ambaye nilikuwa nataka kumuita mwanamke aliyenizaa mama yangu, wala sikutaka kumtizama mwanamke mwingine, ila nimetambua naweza kumuita Swaleni mama tena, najisikia furaha sana nikimuita yeye mama tofauti na nikimuita Janice. Unajua leo alivuka barabara kama kichaa, yani amekosa kugongwa na magari ya kutosha tu yani. Wakati yeye alikuwa anavuka barabara namna ile, miguu yangu na moyo wangu wote havikuweza kutulia. Nilikuwa nataka kumfuata na alinikataza nisisogeze hatua hata moja. Aliponifikia aliniomba nisikupe tabu. Alijibu no. Aliponikumbatia nilijihisi tofauti sana. Nilijihisi tofauti sana ndani yangu, nilikuwa nimepata hisia ambazo sikuwahi kuzipata pale pahala popote pale. Nilimwomba twende kwenye kampuni kumwona mamangu anafanya nini. Nilimkuta yuko busy na simu na anakunywa zake kahawa. Tena nilipokuwa nimemuita mama, alinikataza. Hakuna siku niliwahi kumuita mama akafurahia jina hilo. Kila mara hunikataza tu na shh, basi basi basi, usiongee maneno ambayo yanaumiza nafsi yako. Achana naye, fikiria yale ambayo Swaleni ameyafanya kwa upendo wa juu sana kwa sababu yako wewe. Sawa? Yeah. Alijibu Nuhu na kumbusu babake kwenye paji la uso. Aliinuka na kumwambia kwamba nilikuwa nimekuja kukuambia yote, ila sitaki umbea wako wa kumwambia Swaleni kwamba nimemkubali mimi, nitamwambia mwenyewe. Sawa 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 mkuu. Haya. Kanitie ndege wangu kule ulinipeperushia hapa. Sema baba, na wewe unajua kuchagua iseni kadogo dogo alafu kazuri hivi yani. Kana miaka mingapi kwani? Asijui hata kama kana miaka 25 hivi. Alijibu ama anajikuta akiwa amecheka. Asema hivyo hivyo maana ukisubiri embe liive wenzako wanalila hivyo hivyo na chumvi. Una maneno ya ajabu ajabu. Leo sijui umeyatoa wapi wewe. Hebu kamuite basi hapa palaliki ujue. Atakuja na mbio huyo, wewe subiri. Na Swaleni aliita Nuhu akiwa na hema. Kuna nini tena? Akauliza Swaleni kwa uoga kweli kweli. Baba kule chumbani kwake kasimama tu. Kasimama? Aliuliza Swaleni na mamake Amari. Swaleni aliweka kisu pamoja na tango huko akiwa anakimbilia chumbani. Kwa mama Amari naye aliinuka kutoka alipokuwa amekaa. Ah, bibi, umeanza lini kuwa dada Swaleni na wewe? Nini? Si umesema babako kasimama? Ndio kasimama, lakini nimemwambia dada Swaleni sio wewe. Du, Bibi Nuhu alibaki akiwa amezubaa tu kwa sekunde na mwisho alielewa. Mshenzi wewe mtoto. Amari uko sawa? Amari uko sawa? Kuna nini kimetokea? Wapi umesimama eh? Si ni hapa? Alijibu Amari na kumuonesha alipokuwa amesimama. Amari, mshenzi wewe na mwanao, mmenishtua mimi na mwanangu eti.
We, kumbe nina tayari na hata usemi. Haya, njoo hapo tukarutubishe. Amari alizungumza tu kiutani na Swaren alicheka tu kwani alikuwa ameamini hajatilia maanani maneno yale aliyokuwa amemwambia. Burudani kweli kweli. Unaambiwa msikilizaji, Nuhu, natumaini hutaona kama mimi na babako tumekunyima haki ya kuwa karibu na mamako. Hapana bibi, mwanamke yule alinizaa tu. Haihisi kama nitajika kuwa mama kwangu. Nimefanya vingi sana vya kuonesha nampenda, lakini bado ameniweka mbali na yeye. Amefanya yale alikuwa ameyafanya kule miaka 10 iliyopita. Inaumiza, lakini usijali. Mama sio yule aliyekuzaa. Mama ni yule ambaye anayekuonesha upendo wa dhati na ndicho anachokifanya Swalen. Naelewa hilo. Ila huyo Janice au Jeni vyote vile atakavyokuwa atalipia kwa hili. Sijakuelewa ujue. Usijali bibi. Kikweli tule na hilo tu pilau la dada Swareni. Itaniumiza pua hapa. Na hajatukatia hata kachumbali. Leta basi hapo tumalizie hapa. Sie tule wao sijui watatoka saa ngapi huko ndani yani. Afu bibi wamisha, unajua wanafanya vitu vya watu wakubwa alafu mimi navijua eti. Asa una mtoto gani? Vipi ushanipatia na wewe mkwe au bado? He bibi, na miaka 12 tu. Baba yako ndo hajuagi miaka yako. Una miaka 13, mtu mzima kabisa. Wewe mamako alikuacha na mwaka mmoja tu. Babako anasema kwamba ni miaka 2. Sasa kwa nini kwa sawa? Aliuliza Nuhu akiwa anaongelea jikoni na kubeba vitu ambavyo Swaren hakumalizia kukatakata kachumbari kwa ajili ya kumletea bibi yake. Upande mwingine wa simulizi, Janice, siku hizi unaonekanika una mawazo sana, akauliza Mr. J. Hapana, niko sawa tu. Umeshamalizana na huyo Oscar kuhusu swala la Soren? Ndiyo, limeisha. Vizuri. Vipi huli wewe? Nakula Mr. J, samahani, lakini sijaelewa kwa nini Soren siku hizi halali hapa nyumbani na wala haujali. Kwa nini jali? Yeye ni mtoto wa kike, analalaje mahala tofauti na nyumbani na hajaolewa wala mtu aliyemtaka kuja kujitambulisha hapa nyumbani. Lakini yuko na Amari, alijibu Mr. J. Amari, Amari, Amari. Yaani huyo mgeni ambaye hata hana miezi 5 ndani ya ofisi yetu ndio umemwamini na kumpatia Soren? Tulishakubaliana Soren ataolewa na Mr. Paul ambaye tunamfahamu kwa miaka 10. Jenny, si approve kabisa mahusiano kati ya Amari na Soren. Yaani mimi siruhusu kabisa. Mimi kama mama yake ndiye mlea toka akiwa na miaka 15, siruhusu hilo. Janice akaondoka na kuacha chakula akimwachia Mr. J alikuwa ametikisa tu kichwa chake. Bado hujachanganyikiwa. Na utachanganyikiwa. Yaani mpaka uchanganyikiwe. Alisema hayo Mr. J na kumpigia simu binti yake, lakini haikupokelewa. Upande mwingine wa simulizi. Kila siku unaniambia hilo hilo, lakini hujawahi kabisa kulitimiza, alilalamika Lita. Sasa si bado mambo hayajakaa vizuri Lita. Sitaki kukuvesha pete ya uchumba hadi iweke alama mkononi kabla ya ndoa. Lita alitabasamu na kumbusu Mr. Paul. Lini nitakuja kwako sasa? Kila siku tu unakuja tu kwangu. Usije nafikiri kumrudisha mama siku sio nyingi kijijini ili tuwe huru, maana amekaa muda mrefu kweli. Lakini mpenzi, kwa nini usinipeleke mimi kwa mama yako nikamuone? Rita, kila kitu kinahitaji muda kipenzi, eh? Na huu mwaka ni wa mwisho, mambo yameshaanza kunyooka kabisa. Wewe mwenyewe si unaona kabisa kila siku wanavurugana tu, haina muda mrefu. Alijibu Mr. Paul na kuchukua simu yake. Usiku mwema, eh? Lakini si ungelala hapa leo? Rita, mama yupo nyumbani, siwezi kabisa kumwacha mwenyewe. Mr. Paul alimbusu na kutoka. Oye, Rita alijikalisha zake kwenye kitanda tu. Mr. Paul alifika nje ya nyumba ya Rita na kupiga simu Janice. Janice alifunika simu yake na kuiweka mbali huku akiwa anawaza namna jinsi Amari alivyokuwa amelipia milioni 100 ili tu Soren asipige picha. Hakuwahi kunipa hata 100,000 ya hela ya mchezo, lakini leo hii ametoa milioni 100 kwa ajili ya Soren asipigwe picha. Alivuta simu yake na kumpigia Amari, lakini haikuwa ikipokelewa pia. Wakati huo Amari na Soren walikuwa hapo katika mchezo wa kiutu uzima na miguno tu. Visauti vya hapa na pale havikuzuia kusikia kwa mitetemo ya simu zao zilizokuwa ziko juu ya kabati, lakini hakuna aliyekuwa anajua simu kama zinaita. Janice alibeba pochi yake na kutoka ndani kwani alishindwa kulala, moyo wake ulikuwa ukiungulika kweli kweli. Alifika hadi katika nyumba anayoishi Amari na kugonga mfululizo. Nani huyo tena anagonga hivyo? Aliuliza tena mama Amari na kutoka nje kwa Soren na Amari bado hawakuwa wametoka chumbani na Nuhu alikuwa ameshalala. Kutokana na kelele zile, Amari alishtuka kutoka usingizini na haikuwa hivyo kwa Soren. Kama ni huyo Oscar nitamuua, Amari aliinuka na kutafuta nguo baadhi aweze kujifunika baadhi ya sehemu zake muhimu za mwili wake. We marehemu, haya nini ambacho cha kugonga gonga mageti ya watu usiku usiku? Janice alimsukuma mama yake na Amari na kumpita. Unafikiri kwamba unataka kwenda wapi? Akauliza mama Amari na kumvuta nyuma Janice. Nimemfuata Amari. Nimemfuata Amari hapa. Huyu mwenda wazimu nini? Amari alifungua mlango na kutoka nje. Kelele za nini nyumbani kwangu Janice? Amari mume wangu, naomba unisamehe kwa nini nilikuwa nimekufanyia. Tizama, nilikuwa nikitafuta maisha mazuri kwa ajili yako na mtoto wetu Nuhu. Hivi unajisikia Janice? Unanitafutia mimi maisha, kwa hiyo mimi ndo mwanamke, si ndio? Sio hivyo Amari, ni kwa wewe usinisogelee tena, usinishike. Amari alirudi nyuma na Janice alipiga magoti. Amari, nahitaji kumlea Nuhu, nahitaji kuwa mke wako tena. Hakuna aliyekukataza kumlea Nuhu, ila huwezi kuwa mke wangu tena. Kama Nuhu tunaweza kupanga ratiba siku ngapi ukae naye na baada ya muda umrudishe. Ila sidhani kama uko tayari utamwambia mumeo kwamba unakaa na Nuhu kama nani. Oh, nimepata akili. Unaweza ukasema kwamba unakaa naye kama mama yake na Swareni, si ndio? Amari aliita Janice na kuinuka. Nimepiga mpaka magoti lakini umekataa kunisamehe na umeona ni bora Swareni kumlea mtoto wangu kuliko mimi mama yake. Sasa nakwambia sitaruhusu hili litokee. Hautakaa umuoe Swareni, kumbuka tuna ndoa. Hatuna haja ya ndoa sisi. Tunaweza kuishi bila hata ndoa, ila hatuwezi kuishi bila upendo. Asante sana mwanangu. Haya marehemu, kama uliojibiwa na kutosha, naomba uondoke. Kama nilivyopiga magoti leo mkanidhalau, nataka niwaambie ipo siku mtapiga magoti na kuniomba msamaha, wala sitawasamehe. Sawa, mtabili, una lingine? Akauliza swali alikuwa amesimama mlangoni. We Janice alikuwa anataka kwenda kumvuta Swale na Amara akamzuia. Oya oya we. Nitakufumua vibaya mno Janice. Usinitibue zaidi atoka. Kama hujui thamani ya kuwa na wazazi wako wote wawili kwa kuwa umelewa na mama yako aliyekudanganya babako amekufa ni yeye. Janice aliita mama Amari. Mwanangu sasa ruhusa alelewa na mzazi wa upande mmoja ikiwa kwamba wazazi wake wote wapo. Na Amari unamwamini sana mama yako, lakini amekudanganya kwa miaka yote hiyo aliyekufa ni mjomba wako na si babako. Janice aliondoka baada ya kuzungumza ukweli unaomhusu babake na Amari. Mama aliita Amari akimtazama mama yake aliyekuwa amemjibu kwa ukali. Utamwamini wewe marehemu au mimi mama yako mzazi? Mama Amari aliondoka na kuacha nje. Amari aligeuka upande aliokuwa amesimama Swareni. Ni mwongo, usije ukamwamini Janice kwa chochote kile. Anaona sasa hivi ameshindwa kumvuruga Nuhu, anahamia kwako. Amari kidogo hapo alikuwa ameelewa Swareni na Swareni alikuwa ametambua Janice alichokuwa amekiongea kina ukweli ndani yake, kwani azungumzaji uongo mbele ya mhusika mwenyewe. Mama Amari alifunga mlango wa chumbani kwake na kuanza kuzunguka kama kichaa akikumbuka maneno ya Janice. Alielekea kabati lake la nguo na kuvuta drawer moja, kisha chini kabisa kama ametoa picha akiwa katikati ya wanaume wawili, mmoja akiwa ni kaka yake na mwingine akiwa ni babake na Amari. Alitoa picha nyingine wakiwa wawili tu na kuitizama. Juma, nadhani ukweli nilioficha kwa muda mrefu sana utakwenda kujulikana. Uko wapi baba Amari? Ulisema kwamba unaenda mjini kutafuta maisha, lakini haukuwahi kurudigi hata mara moja, na wala hutambui ya kwamba ulikuwa umeniacha nikiwa mjamzito. Najuta kuondoka pale tulipokuwa tukiishi mwanzo. Huenda ulirudi lakini ukanikosa. Wakati huo nao Mr. Jerry alionekanika kuwa na picha ile ile aliyokuwa ameishika mama Amari. Natumaini kwa wakati huu nitakupata Sandra. Natumaini sitafeli kama ilivyokuwa kwa miaka ya nyuma. Mr. J akarudisha picha yake kwenye safe yake ya siri na kuifunga kwa password. Huko nako simu ya Janice ilizidi kuita mfululizo na kuingiza message za ajabu. Janice alipokea simu na kuanza kufoka. Hivi wewe Mr. Paul una wazimu? Mimi sio Rita ambaye unaweza kumpigia tu simu hata mara 100 ukitaka. Vipi kama Mr. J angeweza kuona simu yako na message zako za kipuuzi? Janice, nisamee mke wangu, lakini kwa magani napata tabu juu yako, yani mpaka nashindwa kujizuia. Sitakuruhusu wewe uharibu mipango yangu. Embu naomba ukae mbali na mimi tena, futa namba yangu. Janice alimalizia hasira zake kwa Mr. Paul na kukata simu kisha akamblock. Alishindwa kuendesha gari na kujikuta akiwa amepaki pahala huku akiwa anaanza kulia mfululizo. Upande mwingine wa simulizi, Angel aliita Auntie Sue na Angel akamshtuka kisha akajikuta akiwa anadondosha tu sahani ya chakula aliyokuwa amebeba gizani. Auntie Sue alikuwa amewasha taa na kumtizama Angel aliyekuwa akikwepesha macho yake.
Una shida gani? Hebu zungumza na mimi hapa. Siku hizi mbili tatu umekuwa ni wa ajabu ajabu sana. Kuna mtu ambaye huhitaji akuone maana unajificha ficha sana. Hapana, hamna, alijibu Angel. Huwezi kunidanganya mimi binti yangu, kuna nini? Auntie Sue, hamna chochote kile. Una mimba tena? Akauliza Auntie Sue na kumfanya Angel ashangae. Hapana, sina. Nani kakwambia huo uongo? Ni uongo. Kwa hiyo na bado mpaka muda huu uko hapa hapa unataka tena itolewe kama mimba zingine zilizopita? Angel alikataa kwa kichwa. Auntie Sue, sina namna, siwezi kuondoka hapa kwa sababu familia yangu inanitegemea mimi. Na kama ukitoa mimba tena na kufariki, familia yako itakutegemea ukiwa marehemu. Angel, nakumbuka daktari alichokuambia. Ndio, kama nitabeba mimba nyingine tena na kutoa, uwezekano mimi kutoka nikiwa niko hai ni mdogo sana. Na bado uko hapa. Sina jinsi Auntie Sue, siwezi kukimbia mimi kwa kuokoa uhai wangu kisha niweke nafsi za ndugu zangu hatarini. Prince Oscar kama atanikosa mimi ataiua familia yangu yote. Nitakusaidia kwenye hilo, ila hupaswi tena kuwa hapa Angel. Angel alimfuata Auntie Sue na kumkumbatia kwa nguvu kwa kilia. Nizaje hapo kwa mara hii Prince Oscar atanionea huruma na kumhitaji huyo mtoto. Kiukweli nampenda sana Prince Oscar. Ukiachilia mbali yale yote anayokuwa ananifanyia kila mara, ila hajawahi kuona upendo wangu. Hauwezi kuforce maji kupanda mlima. Utawekeza muda wako mwingi pamoja na akili yako pala pale, lakini bado hautafanikiwa. Wewe ni binti mzuri, amini kuna kijana mzuri nje huko ya nyumba hii anakusubiria wewe akupe upendo wa kweli na sio huyu mgonjwa wa akili humu ndani. Kapange nguo zako vizuri, kesho asubuhi nitakuondoa hapa na baada ya hapo nitaiondoa familia yako na kuipeleka katika nyumba yangu mpya. Nitawaambia ile nyumba ni mpya kwa ajili yao, umewajengea wewe. Na kisha nitataka kwako kazi sehemu salama, na yeye pia ataanza kuihudumia familia. Asante sana Auntie Sue, sina cha kukuambia zaidi ya asante. Nani akapaga lake mbele ya kasiri langu? Ilisikika sauti ya Prince Oscar ikiuliza na Angela akatimua mbio kwenda kujificha. Prince Oscar, aliita Auntie Sue. Kuna gari hapo getini, naenda kulitazama. Prince Oscar aliweka silaha yake katika utayari wa kufyatua na Auntie Sue alimfuata mbio mbio. Leta hii sasa. Alitaka kumnyang'anya bastola na Prince Oscar alikwepesha mkono wake. Fungua geti, fungua geti. Geti lilifunguliwa na Auntie Sue kwa kutumia remote na nje alikuwa limepaki gari la Janice. Prince Oscar alienda kugonga kioo cha gari kupitia silaha yake. Janice alifuta machozi na kushusha kioo akijenga tabasamu. Samani, naondoka sasa hivi. Oh, Madam Janice, sikujua kama ni wewe umepaki hapa karibu. Karibu ndani, karibu ndani kabisa. Ah, Mr. Oscar, hapa ndo kwako? Hapo sasa walikuwa wamekutana mashetani wawili ndani ya dunia moja, wote wakiwa na tamaa zao tofauti, na waliona kwamba watafaana sana kwa kutumiana ili wapate watakavyo. Auntie Sue alimtizama Janice na kushindwa kujua huyu ni nani tena anayetaka kuingia katika maisha ya Prince Oscar kwa kumsikitikia, lakini hakuwa na haja ya kusikitika kama angeweza kufahamu nia ya Janice kujiunga na Prince Oscar. Palipambazuka na kuwa siku nyingine tena. Swali nilimtengenezea vyema Nuhu tai. Da swali naam. Bibi sijui hata ana shida gani. Usiku kucha hajalala, alikuwa yuko dirishani tu akitazama nje yani. Kila nikishtuka namuona dirishani. Hapo kulivyokuwa kumekucha kucha ndo akapata usingizi. Inakuwaga hivyo umri ukienda, hata babangu pia. Kuna muda anakosa kabisa usingizi usiku, ila pakikucha tu ndo huyo anapanda zake kitandani na kulala. Vipi, kuna kingine ambacho nimesahau kwa ajili yako? Hamna, niko sawa tu, bado dakika moja tu gari litakuwa liko nje. Ah, twende basi nisikucheleweshe. Swaleni alibeba begi la Nuhu na kutoka naye hadi nje ya geti hapo hapo, na gari likawa limefika. Oh, da sorry nilisahau kitu. Oh Mungu wangu, nini tena? Nitajia haraka haraka hapa nitakuletee. Ah, goodbye kiss. Alijibu na kuinua miguu yake kidogo hivi na kisha kama amembusu Swaleni shavuni. Kaone katundu. Alijibu Swaleni huku akiwa anamtengenezea usoni. Haya haya, wai shule. Nuhu alipanda gari na kwenda kuketi dirishani. Alipoketi tu Swaleni alimbusu na Nuhu alidaka lile busu kisha akaliweka kwenye shavu lake. Swaleni alijikuta akicheka tu na kisha kama amempungia mkono wa kwaheri. Nuhu, ni mamako? Ni kazuri eh? Haki ya Mungu aisee. Nikiwa mkubwa nitaoa mdada kama huyu, yani vile vile yani. Hayo alikuwa ni maongezi na wanafunzi wenzake. Sio dada, huyu ni mamangu anaitwa Manu. Alijibu Nuhu akiwa anajisifia kwa wenzake. Acha achali yangu aisee, mamako ni mzuri. Alafu mnataniana, yani I wish iwe hivyo kwa mamangu aisee. Yeye yupo serious kama anko dereva. Wanye, kaeni kwenye siti zenu mfunge mikanda. Ndio anko. Wote wakarudi nyuma huku wakiwa wanajizuia kucheka. Swaleni alikuwa ameweka mazingira safi na Amari akiwa yuko bafuni kujiandaa kwa kazini.
Soren alikuwa ametoroka na kwenda kazini kwani alikuwa anajua akiaga tu hataruhusiwa kuondoka. Aliandika ujumbe kwa kalamu kwenye karatasi na kuuacha kwenye dressing table kabla ya kuondoka. Shem, vipi? Unatoroka? Aliulizwa na bodaboda yule yule alikuwa mcheza mchezo na Amari. Natorokaje? Si kama hivyo unavyojata. Mumeo yupo maana namdai langu. So akajikuta akiwa anafurahia baada ya kuulizwa kama mmeo yupo. Yupo ndani. Unaweza kuniwaisha ofisini mara moja? Ndio, ila usikute unamtoroka mshikaji. Hapana, naenda ofisini, alijibu Soren. Sawa, twende. Naitwa Ramso. Aisee, kiukweli jamaa anakupenda sana ujue. Yaani jana aliendelea kupiga tantalila kwa sababu ni muongeaji sana Ramso. Amari alitoka bafuni na kuona kimemo mezani. Nimetangulia kazini na kazi nyingi sana za kufanya na ndio maana nimewahi mume wangu. Ana wazimu eh? Akauliza Amari na kutoka akiwa na taulo huku akiwa amebeba shati lake. Haya, wapi tena na taulo na shati? Amari alijitizama. Ah, eti Soren kaenda kazini. Sasa kwa nini unataka kumfungia ndani? Lazima afanye kazi. Hapana, hapana. Sina makubaliano naye hayo mimi. Alijibu Amari akiwa anavaa shati lake. Huna makubaliano naye kivipi? Ile kampuni uliniambia kwamba ni ya kwake. Sasa unapokuwa unasema kwamba akae nyumbani, kampuni itaendeshwa na nani? Au unataka watu waseme kwamba umemfungia ndani ili wewe ndio uendeshe kampuni? Mimi sijali bwana, tamwachia babake, lakini sitaki kumuona pale tena kwenye ile kampuni. Naomba funguo zangu za gari za pikipiki. Hebu kavae nguo huko, unaenda wapi na taulo? Nisije basi kutazama nguo maana zilipo. Amari alirudi ndani na mamake alikuwa ameficha zile nguo zote mbili. Amari alitoka sekunde hizo hizo. Amari, nini? Hata shati umefungaje? Akalama mama Amari. Funguo, aliuliza Amari akiwa anafunga shati lake upya. Atakuwa kaficha, sizioni mimi. Kwa nini usinywe chai? Mtaenda kunywa huko. Amari kaondoka na kumfanya mamake atikise tu kichwa chake. Alifungua geti na nje alimkuta Ramso. Vipi tajiri, nikupeleke mkeo alipoenda? Lakini itakuwa ni gharama kidogo. Twende, chote kile mimi nitakilipa. 50,000. Alijibu Ramso na Amara kama ametoa fedha na kumkabidhi. Yaani nitampiga hata amini macho yake. Wakati Amara akiwa anaondoka mbio mbio na Ramso, Samra aliwahi na kuamua kumpigia simu Swaren. Hello. Vipi shoga yangu, lalaje huko ukweni maana namuona mume wako hapa anatimua mbio hapa na bodaboda. Jamani Ramso, lakini nimetoroka shoga yangu. Amari hataki hata nifanye kazi tena. Hi, hataki. Swaren aligeuka nyuma baada ya kusikia ameitwa na alikuwa ni Prince Oscar akiwa yuko na bonge la maua. Jamani. Hey, YALAANIWE mapenzi ya msikilizaji. Ni kwamba mbona umenuna hivyo jamani? Nimekuja hapa na nia nzuri tu Swaren. Oh, Mr. Oscar, karibu karibu sana. Maua ya nimekuja kuomba radhi kwa Swaren bwana, lakini naona hahitaji hata kuiona sura yangu. Alizungumza Oscar. Swaren, sio vizuri bana kumfanyia hivyo mteja wetu. Hebu pokea maua. Janice aliyachukua ile maua na kumpatia Swaren. Kwa nini msiende kupata chai kidogo ili mzungumze na kusameana? Nendeni nendeni hotelini pale, haiko mbali kutoka hapa. Janice aliita Mr. J na Janice aligeuka akiwa anamchekea. Oh, mume wangu Oscar amerudi tena kuja kumuomba msamaha Swaren na wametoka kidogo kwenda kupata kifungua kinywa ili wamalize tofauti zao. Uliniambia kwamba umeshavunja naye mkataba kwa kumpatia fedha alizokuwa anazihitaji, si ndio? Ndio. Basi simhitaji tena hapa. Walinzi, aliita Mr. J na Janice akawa amemfuata mumewe akamshika mkono akiwa anamnong'oneza kitu. Sio vizuri kumtreat namna hiyo mtu ambaye amekuja kuomba msamaha. Walinzi, aliita Mr. J na walinzi walifika. Utasindikizwa au utaenda mwenyewe? Akauliza Mr. J. Oscar alimtizama Mr. J na muda huo huo naye Amari alikuwa ameingia ofisini. Tena, yani umerudi tena? Aliuliza Amari akiwa anamshangaa Oscar. Amari, aliita Oscar. Unajua nimetambua makosa yangu na nimekuja kuomba msamaha, lakini ona namna jinsi mnavyokuwa mnanifanyia mbele ya wafanyakazi wote jamani hawa. Amari alienda akalichukua lile ua kutoka mkononi mwa Soren kisha kama ilitupa chini. Kwa sababu nyuma ya huo msamaha kipo anachokitaka Oscar. Atabasamu Oscar na kukuna tu kichwa chake kidogo. Wewe unanielewa sana na sidhani kama kuna haja ya kuweza kuzunguka zunguka tena nyuma nyuma huko. Hapana, Mr. Oscar kama kuja kuomba tu msamaha wala hata hana kingine, hata hivyo anaondoka Mr. Oscar. Janice, can you stop it? Alisema Mr. J na Janice alianza kutilia mashaka vipi kama mipango aliyokuwa ameipanga jana usiku yote itakwenda hadharani. Janice alinyamaza huku akiwa mwingi wa hofu sana moyoni mwake. Nilitaka nifanye biashara na nyie, hakika zile nguo nazihitaji kwa gharama yote ile. Oh, asante Mungu. Alishapumzi Janice. Amari. Naam. Huyu mtu nisimuone hapa tena milele.
Amari alitabasamu kwani ilikuwa ni kama fisi sasa alikuwa amepewa mfupa. Haya, utaenda au nikusaidie kufanya usifikirie kuja hapa tena milele? Akauliza Amari akiwa anasogeza hatua zake kumfuata Kishari. Swareni alijitokeza mbele ya Amari na kumzuia kufanya hicho alichotaka kukifanya. Walinzi, aende nje huyo. Swareni alikamata mkono wa Amari na kuelekea naye ofisini kwake. Msinishike, naenda mwenyewe. Oscar alikwepa mkono wa mlinzi mmoja na kumtazama Janice aliyepanga mipango ile ya yeye kuja katika kampuni na kujifanya kwamba anaomba msamaha ili apate nafasi nyingine ya kuwa karibu na Swareni. Oscar alitoka akiwa ni mwingi wa hasira, huku jambo lililokuwa limemkasirisha zaidi namna Amari alivyokuwa ametupa maua yake yaliyokuwa mikononi mwa Swareni tayari. Umekunywa chai? Swareni akamuuliza Amari huku akiwa anafungua upya vifungo vya shati lake ambalo hata baada ya kuelekezwa na mama yake bado alikuwa amefunga ndivyo sivyo. Ndio, nimekunywa, alidanganya Amari. Uongo. Kweli, muulize hata mama. Sijapika chai mimi, nimepika mtoli. Ikaje sasa nikauacha ise na ninavyopenda kula nyama. Hujanywa chai kaone kalivyo. Ka Amari. Nini? Umevaa nguo ya ndani? Swareni alivuta kwa juu na kugeuza. Wewe nikakwambia unichanganya asubuhi asubuhi yote? Aliuliza Amari. Nitaenda kubadilisha washroom Swareni. Nadhani kwamba ni kuna jambo ambalo tunapaswa tuzungumze. Kama ni kuhusu kuacha kazi nitafanya hivyo, lakini sio leo wala kesho mpaka Janice na Mr. Paul watakapokuwa kwa nje ya kampuni yangu. Mr. Paul? Kwa nini Mr. Paul? Mchepuko wa Janice huo. Wewe unadhani kwamba haya anayokuwa anafanya Janice anayafanya mwenyewe? Yaani Mr. Paul anatoka na Janice? Ndio, unaona wivu eh? Wivu wa nini? Mr. Paul si yule kile babako? Ndio. Sasa anawezaje kumfanyia ufezuri wa babako? Ndo ameshafanya sasa. Haki ya Mungu, wanawake sio viumbe wa kuamini. Waacha we. Kwa hiyo wanaume wanaaminika kama Mr. Poet. Amina hakika Janice ndo ambaye alimtongoza Mr. Paul kama alivyokuwa amefanya kwa babako. Mwanamke akitaka jambo lake lazima tulitimie. Sorena kabaki kimya kana mtazama Amari. Nini tena? Kwa hiyo hata wewe utaenda kwa Janice kwa sababu anakutaka pia. Hivi hata kama wewe ndo ungelikuwa mimi kweli ungemwacha Sorena ukamfuata Janice? Sorena akamtazama Amari na kutabasamu kwa mbali. Yaani wewe ni kazuri eti alafu katoto katoto kenye kadogo dogo. Kwanza nimekakata utepe mwenyewe hata akajua mambo mengi yani. Hamna najua. Alijibu Soreni akiwa anaanza kurudi nyuma kutokana na Amari kuanza kumsogelea. Unajua ipi wewe na unaijua yangu tu? Aliuliza Amari na mwishowe kama amua kumvuta Soreni akiwa anamchosha kurudi nyuma. Alimbusu shingoni na kuanza kushuka hadi kifuani. Amari, embo acha tupo ofisini bwana. Soreni, unajua katika kitu ambacho unatakiwa ujivunie hapa duniani ni wewe kupendwa na mimi. Yaani unaweza ukahisi kama nakupenda kawaida. Lakini mwenzako alo, hata sijui nikwambiaje, ila niko hoi bin tabani, shahidi mwenyezi. Tutaona lini? Amari alisha pumzi kidogo na kukalia meza ya Swareni. Janice hawezi kuruhusu mimi nikuoe wewe ikiwa bado tuna ndoa. Hivyo natafuta namna ya kumwambia kwanza babako kuhusu Janice kwani mamake na Nuhu. Baada ya hapo kila kitu kitakaa sawa. Sijakuelewa mimi ndoa yetu inahusianaje na Janice? Mimi Janice bado tuna ndoa ya kanisani na sijawahi kumpa talaka. Nikianza process ya talaka lazima natuishia tena kuhusu maradhi ya babako. Hivyo naangalia namna ya kuweza kumwambia babako kila kitu ili litakapokuwa limekuja swala la talaka baina yangu na yeye, babako awe ameshafahamu kila kitu. Ndio, ni vyema kabisa akasikia kila kitu kutoka kwangu kuliko kwa Janice au wewe. Kwa hiyo utamwambia lini? Sijajua, ila nahitaji kuanza kumuonyesha baadhi ya tabia za Janice ili nitakapokuwa nimemwambia maisha yake ya awali basi asipate mshtuko mkubwa. Utachukua muda gani? Alijionyesha kisha kama ushika mkono wa Sorena na kumsogeza karibu naye. Sijui itachukua muda gani, ila nataka nikuhakikishie tu ya kwamba nitakuoa. Unaweza kuto kuzidisha miezi mitatu? Miezi mitatu kwa nini? Sorry, najua ndoa sio rahisi hivyo kama unavyokuwa unafikiria, lakini usizani ndani ya ndoa itakuwa kila siku tu kama tulivyokuwa tupo katika uchumba. Lazima tu kutakuwa kuna migongano migongano midogo midogo tu. Nitamani at least ufikishe miaka 27 ndo nikuoe. Sitaki mimi hiyo. Alizungumza Soreni kwa sauti kubwa tena akimzilia Amari na kutaka kuondoka. Haya haya, njoo njoo hapa, njoo hapa. Sema nikuoe lini sasa? Ndani ya miezi mitatu, yani mpaka mwezi wa 7 tu tuko ndani ya ndoa. Maneno yako ni amri kwangu bosi, alijibu Amari na hakuelewa maana ya Soreni kuharakisha ndoa ile. And Amari, usitegemee mimi kubadili dini. He, tena. Kwa nini dini gani? Muislamu. Muislamu? Muislamu gani sijawahi kukuona hata mara moja tu unajitanda ushungi? Haikuhusu, lakini ndo sibadili dini.
Utabadilisha kama ulivyokuwa umefanya kwa Janice. Sawa, kwani nawaza basi? Sasa mbingu si ile ile tu. Alafu kwa nini mimi napata wanawake ambao hawataki kufuata dini yangu mimi? Eh? Wewe ndo na kelele chako. Unabadilishaje dini wakati sio wa kike? Haya, kama wewe ni wa kike mbona hunifuati mimi? Na kufuata wewe si ni Amari? Ushakutana na Amari Mkristo wewe? Ni kwanza hata majina yenyewe sielewage. Kwani Nuru ni jina la Kiislamu la Kristo? Hilo lipo kote kote. Unaona sasa? Ndio maana sielewi mimi. So wewe unafuata dini ya mamako? Babangu. Babako si anaitwa J? Anaitwa Juma Hassani Shirukindo. Hey, Msambaa kabisa wewe. Ndio. Sasa Msambaa gani shombe shombe? Mamangu alikuwa ni Mwarabu. Wewe. Kwa hiyo na wao Mwarabu. Alafu majina yetu yanafanana kidogo eti. Kivipi? Hujasoma CV zangu? Naitwa Amari Juma Shehoza. Ha? Na wewe pia ni Msambaa? Eh. Msambaa gani mzuri hivi? Mamangu Muhindi. Alijibu Amari na kumfanya Swaleni aangue kicheko cha nguvu. Unacheka nini sasa? Na kweli ni Muhindi. Na sio Muhindi tu, hana hata nywele za kishombeshombe kama mimi. Ala, unamsema mangwe. Ngoja nimpigie simu. Acha. Amari aliita Mr. J na kufungua mlango. Naam. Nakuomba mara moja. Akaondoka na kufunga mlango. Imekuwaje tena hiyo? Akajiuliza Amari na kumbusu Soreni kabla hajaondoka. Wa Soreni? Naam. Naam, kwani wa kiume? Sema abe. Abe, nakupenda sana mshenzi wewe. Nakupenda pia Mr. Hoza wangu eh. Nitakuja kukuchapa wewe na kitu changu, usitanie mimi hivyo sawa? Nenda. Usitafute sababu ya kurudi ndani hapa. Amari aligonga mlango uliopo katika ofisi ya Mr. J na kuingia ndani. Nilikuwa nafuatilia CV za Oscar hapa. Huyo mtu akiwa mtoto alishawahi uguaga ukichaa. Aisee, mbona naomba akae mbali na binti yangu. Mimi sitaki mchezo kabisa na binti yangu. Usijali Mr. J, nitalishughulikia hilo. Kuna kiasi kidogo cha fedha nitakuingizia kwenye akaunti yako eh. Kiasi cha fedha? Mbona tarehe bado kabisa? Na maanisha milioni 70 ni nyingi sana kama mahali. Hivyo nitakurudishia milioni 30. Hiyo milioni 40 ni sawa kabisa, kwanza mtoto wangu umemtumia wewe tu mwenyewe. Amara alicheka tu kichini chini. Alafu hujaja kunipa hata baba mkwe hongera ise kwa kutunzia binti. Hamna baba, ni kwamba sikujua kama umeshafahamu. Wewe uniambia kama Mr. J mimi sio kama vijana, lakini naona uzalendo kwa kushinda. Amari hakuwa anatoa sauti iliyokuwa inaeleweka zaidi tu ya miguno miguno tu kwa akiwa anakuna kuna kichwa chake kwa aibu. Naweza nikaenda? Mr. J, Janice alikuwa amenyamaza baada ya kumuona Amari yuko ndani. Unafanya nini huku? Unajua ameshatulibia saloni wetu huyo. Niko hapa natazama adhabu ya kumpa. Umejua kabisa ameshamharibu mtoto, badala umweke mbali naye bado tu unataka hela. Nilishakwambia kwamba Amari hamfai Soreni. Nampeleka wapi mtoto ambaye hana usichana wake tena? Yaani kwamba Soreni alikuwa bikra. Sasa unashaje kujua wakati ndo mama yake? Aliuliza Mr. J na kumpokea Janice makaratasi ambayo alikuwa mkononi. Amari, unamaanisha kwamba umeshalala na Soreni, kwa nini ukafanya hivyo? Akauliza Janice huku akiwa kama anataka kulia hivi. Usijali kwa sababu wiki inayofuata wataoana. Hapana, alidakia Janice kwa sauti kubwa tena yeye yenye hasira kuliko na kumtazama Mr. J. Kuna shida gani? Mbona kama vile umepaniki? Nilikuwa namaanisha kwamba ni haraka sana, wanapaswa wajuane kwanza, at least hata wakae miaka miwili, si ndio Amari? Soreni pia anahitaji ndoa ya haraka, hivyo nitamuoa hata kesho kama nitaruhusiwa. Usijali, anza kufanya maandalizi. Leta barua ya posa mapema sana tu wiki hii. Asante sana Mr. J. Amara kama ameondoka na Janice kama amemfuata nyuma. Amari, huwezi kufanya hivyo. Kumbuka ulisema kwamba huwezi kuoa mwanamke haraka haraka. Kumbuka mimi na wewe tulikaa miaka miwili ndipo tukawa tumeoana, umesahau? Nilisema mwanamke ila sikusema Soreni. Alafu jitazame, maana ofisi nzima sasa hivi inakushangaa wewe mama mkwe. Inauma. Eti kumbe kasha kwa mama mkwe tayari hapo hapo. Huu ni mwisho msikilizaji wa hii sehemu ya 7 msikilizaji. Ndoa ni wiki ijayo jamani. Endaga kuchelewa, mali tushalipa tayari, tumetoa milioni 70, tunarudishiwa na change milioni 30. Sawa. Afu ndoa tunafunga. Mamkwe sasa mbishi kweli kweli, mamkwe anatusumbua sana yani. Mamkwe. Oscar ni kichaa unaambiwa anatakiwa kae mbali na bibi wa kuitwa Swara, ni ilakuaje?
Kule Angeli Antisu kasema kwamba atamsaidia kuweza kumtoa katika lile janga, kwamba akitoa mimba ya sita tayari anakwenda kupoteza maisha, hataweza kuishi tena. Ilikuwaje ikawaje? Tukutane katika sehemu ya 8 msikilizaji. Burudani itaendelea hapo. Bye bye.